Obvious, wewe huwezi kukataa, yani huwezi kumkopea Shalulile na Fiston Mayele.
Sasa kuna haja gani ya Yanga kusajili mchezaji mstaafu?
Nyinyi mlikuwa mnataka asajiliwe nani?
Wapo wachezaji bora.
Kama nani? Doumbia.
Doumbia sikasajiliwa Simba tunamuona.
Mnamuona eh?
Eh.
Basi na huyu mheshimu, mumuone pia.
Kwa hiyo amekuja kumalizia career yake ya mpira Yanga, tuseme tukubaliane.
Amekuja kustaafu.
Kustaafu.
Nikubaliane na wewe hivyo kama wanavyosema.
Ah, yaani si tumesema
Hawezi kuachana na Manqoba Nito akamchukua Dimitar Pantev, huo utakuwa ni mwenda wazimu.
Yaani
Viongozi wa Yanga hawako katika
mi nikijaribu kutazama.
hiyo rem.
Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambao unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha 4, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?
Kwanza falsafa ambayo mwalimu anaitumia ni falsafa hatari sana, ambayo kama kwa mfano kwa statistics za jana tu kutoka kwenye taasisi ambayo imepewa dhamana na TFF na bodi ya ligi kukusanya data zote za mashindano ya kila mechi katika ligi kuu. Jana Yanga alitengeneza chances 30. 30. Kwenye hizo nafasi alizotengeneza 30 amepata magoli mangapi? 4. Vipi kama wangekuwa wapo katika clinical finishing na kila kitu kiko perfect, Yanga ilikuwa inafunga magoli zaidi ya 5 jana, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio kile anachokisema, yani mfumo ambao mwalimu Manqoba Mngqithi anaenda nao ni ule wa kufanya kitu tunachokiita ku counter press. Maana ku counter press watu wengi hawaelewi, wao wanajua tu neno ya maana ya kupress, lakini ku counter press ni kuhakikisha ya kwamba unapopoteza mpira unaanza hapo hapo hatua za haraka za kutafuta mpira kabla mpinzani hajaanza kujipanga kukushambulia. Sio, umeelewa? Angalia jana Coastal Union, pia angalia Namungo, angalia Simba Sports Club baada ya dakika 20 pale New Amaan Complex mpira ukabadilika. Muda wote Simba alikuwa anateseka kuusachi mpira. Alafu kinachoisaidia Yanga, Yanga wachezaji wake wengi wana energy ya kutosha. Maana matanki yao yamejaa. Wana uwezo wa kwenda mpaka dakika 120. Sasa ndani ya zile dakika 30 timu yako ikiwa na pumzi ndogo, wakati wewe pumzi yako inashuka, mwenzako tayari ndo anaanza kuutafuta mwendo. Vipi akiupata mwendo? Nakumbuka Yanga hii inacheza haina namba 10 fulani yule threat hatari, mbunifu, mnyumbulifu kama Stephane Aziz Ki, Pacome Peodoh Zouzoua, Faisal Salum Feitoto na watu wa design hiyo. Sijui unanielewa. Sasa leo hii Yanga wana mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye bado mwalimu hajamuinject kwenye mfumo wake. Na ndio maana mwalimu Manqoba Mngqithi alikwambia hivi, Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini asiwe na guarantee kwenye timu ataingia kwa sababu ya jina. Inabidi aonyeshe kitu. Na moja ya kitu ambacho alimwambia ajiandae kukimbia sana. Jaribu kuimagine una Aziz Ki yule mwenye zile accuracy, zile killer pass, ana uwezo wa kushoot. Alafu leo akaongezewa silaha ya ziada, akawa anakimbia, ana mwendo. Tumpe tu mwendo mdogo kama aliyokuwa nao Mudathir Yahya basi. Usimpe mwendo mkubwa kama wa kina Zokuani hapo. Mpe mwendo mdogo tu wa uvivu kama wa Mudathir Yahya basi. Jaribu kupata hiyo picha. Alafu jaribu kupata namna gani ambavyo Yanga hii itakuwa tishio. Kwa sababu kumbuka jana Coastal Union walihakikisha wanamuhold Shalulile vizuri. Lakini angalia ame image kwenye maeneo mangapi? Amefunga goli mbili ambazo zote ni offside, si ndio? Huyo ni mshambuliaji hatari. Kumbuka kama mechi ya kwanza amefunga goli moja. Jana angefanikiwa kukaa katika eneo zuri sahihi kabisa, ina maana alikuwa na goli mbili. Alikuwa na goli ngapi jumla? 3, sio? Lakini mpaka sasa hivi kwenye mechi mbili ana goli moja. Lakini kuna mwehu mmoja anatoka huko ambaye hajui mpira, Anataka tu kwamba kwa sababu ni Shalulile striker mkubwa barani Afrika, anataka tu kila mechi afunge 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 afunge. Lakini mwalimu anakwambia anatamani mastriker wake wote wapate nafasi wafunge, waache kuwaza magoli yao ya kwanza, waanze kuwaza creativity. Shalulile anapata wakati mgumu kwa sababu anakamiwa. Unakuta mabeki wanaenda naye wawili. Sasa kile kitendo cha kuondoka na mabeki wawili anaipa nafasi timu, ndio unakuta Maxi Mpia Nzengeli, Baba Paroko anafunga. Unamkuta Mudathir Yahya basi yuko empty free space anafunga. Kangwanda MVP top winger anafunga. Zokwani anaamua kuwakimbiza vile anavyotaka yeye, anatoa assist. Kwa hiyo unakuta wanavyo Shalulile hakupi goli ila anakupa mazingira ya wengine kufunga. Ila the moment atapata kiungo namba 10 bora kama Stephane Aziz Ki, ana mwendo mzuri, anaweka kwenye space. Tunazungumzia neno space, kitu ambacho Shalulile anaweza kukifanya kutokana na ubunifu wake na unyumbulifu wake. Ninakuhakikishia Yanga ya msimu huu itakuwa tishio kuliko Yanga zote ambazo umewahi kuziona.
Lakini ukimtazama Shalulile naona kama ni siasa tu za mpira ndio zimemleta Tanzania. Ni mchezaji mstaafu. Unadhani Yanga ilikuwa na umuhimu kweli wa kumsajili mchezaji kama yule? Kwa nini wasingetafuta mchezaji ambaye bado ana nguvu? Sasa hata kule Mamelodi kwenyewe tumemuona kwa asilimia kubwa hivi karibuni alikuwa achezi. Msimu mzima ametoka ana goli 3. Sasa huyo mchezaji si wa kawaida tu.
Unamwona Shalulile akiwa Mamelodi katika hii remu yake ya mwisho alikuwa hatumiki sana, ni kweli. Lakini the moment mwalimu anahitaji yale matukio ama matokeo ambao wachezaji wengine wote wameshindwa kudeliver, Shalulile hayo magoli yote unayosema wewe matatu ndo magoli muhimu ambao wamewafungia Mamelodi Sundowns katika nyakati zote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa huyu Shalulile ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Atafunga sana na kuhakikishia hilo.
Mimi napata wasiwasi nikitazama yule, kwa sababu naona kama kuna nguvu fulani kwake imepungua hivi kwa asilimia kubwa.
Sasa kwa sababu najua wasiwasi wako unaopata watu, kwani ulikuwa unategemea Shalulile afanye nini cha ziada ambacho hajakifanya? Akimbie zaidi ya hapo?
Atoe assist, akimbie, afunge zaidi ya kwa tabu sana.
Shalulile amefunga hajafunga? Sio swala la tabu, kwa sababu kufunga lazima utaabike. Hivi kwa mtu anapenda kufungwa, lazima utaabike ndio ufunge. Shalulile amefunga hajafunga?
Kafunga
Kafunga. Mechi ngapi kati?
Kwa Mbinde
Sawa sawa kwa Mbinde. Mechi ngapi kati za Shalulile za ligi?
3
Mechi mbili za ligi.
2.
2 za ligi, moja ya ngao na moja ya ngao
Namungo pamoja na ya jana. Haya, achana na hizo za ngao. Ya ile Namungo pamoja na ya jana, si ndio? Ana goli ngapi?
moja,
Hebu sasa tuweke uwiano. Umecheza mechi mbili, striker una goli moja.
na ana offside nyingi.
Na una magoli mawili ambayo tayari ulikuwa umefunga lakini ni offside, si ndio?
Hizo ni offside, sio magoli hayo.
Tayari anakuonyesha kwamba ana kitu. Kwani Doumbia amefunga hata goli moja la offside ikakataliwa?
Apate nafasi ya kucheza kama Shalulile.
Hapata nafasi ya kucheza. Lini Doumbia hajapata nafasi ya kucheza?
Apate nafasi ya dakika nyingi kama anazocheza Shalulile.
Kwa sababu gani?
Simba viungo, Steve Barker anatumia zaidi viungo.
Hivyo nataka kuniambia Steve Barker angekuwa na Fiston Kalala Mayele angesubutu kutumia viungo Mayele akae benchi?
Kwanza Doumbia inawezekana akawa ni bora kuliko Shalulile. Kwa sababu ukiangalia si bado kijana mdogo anakuja anakuwa kwa sasa hivi.
Of course naheshimu mtazamo wako, naheshimu mtazamo wako pia. Naheshimu mtazamo wako.
Shalulile kama mzee ameshazeeka.
Naheshimu mtazamo wako.
Sasa Doumbia ndo kama upcoming anakuja.
Naheshimu mtazamo wako.
Anatafuta funguo tu pale aweze kuanza kuscore
Lakini nitakuuliza jambo moja jepesi. Clatous Chota Chama ana miaka mingapi?
zaidi ya 35 36
Tumpe 35, hizo 36 nazo. Shalulile ana miaka mingapi?
32.
32.
32. Kwako wewe kule mkoani kwenu ulipotoka 32 ni kubwa kuliko 35, si ndio?
Huyo Chama wanayesema hata kule
Kwenye mpira wa Afrika Chama amefanya nini?
Chipolopolo ya Zambia Chama kashatandika daruga.
Kwenye mpira wa Afrika Chama amefanya nini?
Amestaafu kule Zambia.
Kwenye mpira wa Afrika Clatous Chota Chama amefanya nini?
Kwa hiyo hata huko Tanzania Chama anaenda kustaafu hata huko Tanzania muda si mrefu, kwa sababu si unaona kule Zambia.
Anaenda kustaafu, ndo msimu wake wa mwisho. Lakini ndo alikuwa kipenzi.
Kwa hiyo sasa Yanga imempata Shalulile wa kustaafu.
Mimi naomba niendelee kuheshimu msimamo wako na mtazamo wako.
Na ndio maana unaona sasa hivi hata mwalimu Steve Barker anampumzisha.
Chama eh?
Kwenye mechi lazima. Zamani Chama alikuwa akitolewa watu wanasema bora mwalimu aondoke kuliko kumtoa Chama.
Sawa sawa. Muda utafika.
Lakini sio sasa.
Muda utafika.
Sasa hivi Chama anatolewa
Sasa kwa nini
Muda utafika.
na hatulalamiki, hakuna wachambuzi wanalalamika.
Unajua niwasaidie kitu kimoja. Shalulile ni GOAT kwenye mpira wa Afrika. Yes.
Shalulile na Fiston Mayele nani mkubwa?
Shalulile ni GOAT kwenye mpira wa Afrika.
Shalulile anamzidi Mayele. Mwenye goli la timu la kombe la dunia.
Si kila la kombe la dunia, si kila mtu anaheshimu mtazamo wake.
Usiseme Shalulile sio goti.
Sasa si tunaenda kwa takwimu sasa.
Tunaenda kwa takwimu.
Nazungumzia Afrika. Kwa sababu huyo Mayele ukitaka tumzungumzie sasa, tukichanganya Waafrika wote mnavyotaka tuwazungumzie nyinyi, Mayele hata kwenye hiyo remu huwezi kumweka. Wako Waafrika wengi wamefanya mambo makubwa kuliko Mayele.
Hivi sasa hivi Machage, sasa hivi tuseme una wachezaji wawili, takiwa uondoke na mmoja. Una Fiston na una Shalulile. Kwa timu yako ungeenda na
Naondoka na Fiston Kalala Mayele.
unaujua mpira wewe, lakini unajizima data kweli.
Sasa mwisho wa siku, yani mwisho sasa umeniambia na machaguo mawili, na Fiston Kalala Mayele na Shalulile.
Kwa hiyo maana yake sasa kwa nini una ya maana yake utamchukua? Kwa nini utamchukua Fiston?
Kwa nini namchukua Fiston? Fiston sasa hivi katika remu.
Ya wakati Shalulile ame drop,
Shalulile hapo juu tayari Shalulile ameshafika, hana kitu kipya cha kufanya, ila ana uwezo wa kufanya.
ametoka pale. Ya. Kwa hiyo amekuja kumalizia kari yake ya mpira Yanga, tuseme tukubaliane.
Amekuja kustafu
Kustaafu.
Nikubaliane na wewe hivyo kama wanavyosema.
Yaani si tumezungumza mwenyewe, umetoa hoja kwamba huyu Fiston Mayele yupo juu, si ndio?
Mimi umeniuliza hivi.
Kwenye ile climax yake yuko juu. Lakini Shalulile yuko piki yake kidogo ime down.
Obvious wewe huwezi kukataa, yani huwezi kumkopea Shalulile na Fiston Mayele.
Sasa kuna haja gani ya Yanga kusajili mchezaji mstaafu?
Nyinyi mlikuwa mnataka asajiliwe nani?
Wapo wachezaji bora.
Kama nani? Doumbia.
Doumbia sikasajiliwa Simba tunamuona.
Mnamuona eh? Basi na huyu mumheshimu, mumuone pia.
Sio kama tumheshimu, tunatambua mchango wake, lakini mnaposema Yanga ifanye vizuri kimataifa, au sio bwana?
Yaani na huyu mwingine mumuone na
Ifanye vizuri kimataifa, itakiwa huyu Shalulile asicheze Yanga kwa sasa, kwa sababu hana jipya, yaani ashafanya kila kitu.
kwani Shalulile amekosea nini Yanga mpaka sasa tunapozungumza?
Hamna anachodaiwa barani Afrika. Kiwango chake mimi kinaniogopesha cha kawaida. Yaani huyu anapambwa na jina tu sasa hivi.
Shalulile amefunga hajafunga?
Kwa tabu sana.
Yaani mimi naomba niendelee kuheshimu msimamo wako na maamuzi yako na kile ambacho unakidai wewe kiwe kivyo ulivyo.
kwamba Shalulile ni Doumbia ni bora kuliko Shalulile.
Kwa maelezo yake sasa, ndugu mwandishi hapa.
Mimi sijasema Doumbia ni bora.
Maana huku tunakuelekea sasa,
Hoja iliyopo mimi nilichosema
Yanga wamemchukua Shalulile kwa sababu kwanza Shalulile kuja kwenye ligi yetu, amekuja kuibrand ligi yetu.
wa maji ya jioni.
Hilo la kwanza.
Hiyo hatukatai.
Hilo la kwanza.
Hatukatai.
Hilo la kwanza ulielewe. Lakini pia Shalulile ataisaidia Yanga hata katika mashindano ya kimataifa. Chukua hii ninayokuambia, kwa sababu moja, ana experience kubwa kuliko wachezaji wengi ambao wanashiriki mashindano ya kimataifa.
Na huyu kocha Manqoba ataisaidia sana kimataifa.
Kocha Manqoba Niti. Nikusaidie kitu kimoja na hii niwasaidie pia Watanzania.
Kashafanya bara gani barani Afrika huyu?
Nataka nikusaidie kitu, nataka nikusaidie kitu kimoja.
Akiwa yeye kocha kiongozi. Akiwa kocha kiongozi, sio msaidizi.
Makocha 10 bora ama 5 bora waliotajwa South Africa, Manqoba Mngqithi yumo. Sasa tuangaliane mimi na wewe usoni, tuambiane ligi ya Tanzania na ligi ya South Africa ipi ligi bora?
South Africa.
South Africa. Wataalamu wamekaa wakataja makocha wao bora wa ligi yao ya South Africa, Manqoba Mngqithi yumo ndani. Sasa wewe uliyetoka hapo hapo na Nkumbu uje kusema kwamba Manqoba Mngqithi ni kocha wa kawaida, hajafanya chochote Afrika.
Amefanya nini barani Afrika?
Wakati Nasri Binabi anakuja Yanga Afrika alifanya nini Afrika?
Sijalipa.
Hao makocha si wanakuzwa na ligi yetu.
Nani alikuwa anamjua? Wakati Master Gamondi nani alikuwa anamjua?
Si amekuzwa na ligi yetu.
Fadlu Davids hajakuzwa na ligi yetu, uwezo wake ndio umemfanya akawa hivyo alivyo.
Kuna mtu jana akasema amemwona Dimitar Pantev anasema
Heshimu uwezo wa mtu. Ana uhakika kuna sehemu ataenda.
Manqoba hawezi kumaliza, hawezi kufika Christmas.
Yanga hawezi kuachana na Manqoba Mngqithi akamchukua Dimitar Pantev, huo utakuwa ni wenda wazimu.
Yaani
Viongozi wa Yanga hawako
mi nikijaribu kutazama kocha ambaye atafukuzwa haraka Yanga ni Manqoba, mchezaji ambaye atafukuzwa haraka Yanga ni Shalulile.
katika hiyo rem. Na asa no, mimi sasa nikubaliana na wewe.
Tukubaliane katika hilo. Hapo tukubali kwa sababu unajua kwa sababu
Ni mawazo yako, na kwa sababu tuna uhuru wa kutoa maoni.
unaona yule Shalulile yule ana jina kubwa, lakini sio mchezaji mzuri kwa sasa hivi.
Ame expire. Yaani kiwango kimedrop. Expire neno chafu zaidi. Tuseme
Kiwango kimeisha.
kimeisha. Asante sana. Kiwango kimeisha.
Na
Yule Shalulile kiwango kimeisha. Yaani
kauli yangu ni moja kwako. Kauli yangu ni moja.
watafukuzwa muda si mrefu.
Kauli yangu mimi kwako ni hii moja. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Yanga anakwenda kukaa na kocha mmoja kwa zaidi ya misimu miwili.
Bwana, tunza kofia yako. Tunza miwani yako ndugu mchambuzi.
Nakwambia hivi, kwa mara ya kwanza.
Fedhea hiyo unaitafuta.
Kwa mara ya kwanza.
Yule hatodumu huyo.
Kwa mara ya kwanza kocha wa Yanga Manqoba Mngqithi anakwenda kukaa na kikosi cha Yanga kwa muda mrefu. Chukua hii, ishi nayo, tunza kumbukumbu, hii risiti hifadhini. Sawa sawa. Alafu huyo Shalulile mnaosema kwamba atakuwa mchezaji wa kwanza kuachwa na Yanga msimu huu, ana 80% za kuwa mfungaji bora.
Kwa goli moja mechi mbili.
Yes, Max Mpia Nzengeli msimu huu kama sio MVP basi anakwenda kugombania nafasi ya kuwa MVP na yoyote atakayechukua MVP.